Mashindano makubwa ya mpira wa miguu duniani, Kombe la Dunia mwaka 2022, yapo karibu na kona kabisa, na msisimko wa mashindano haya upo juu kwelikweli. Kila mmoja anasubiri mashindano haya kwa hamu na ari kubwa karibu kote duniani. Qatar, taifa linaloandaa mashindano haya, linatumia pesa nyingi kwa maandalizi ya mashindano yanayokuja, ikiwemo ujenzi wa viwanja, hoteli, miundombinu na sehemu za chakula. Haya ni mambo ya muhimu sana kuwa nayo, hasa ukizingatia kuwa nchi itafurikwa na watu toka mataifa mbalimbali. Na kwa kiasi kikubwa nchi hii imejitoa kisawasawa bila kujali gharama gani itatumia. Kama hukusikiliza makala iliyopita, basi ni vizuri ukaisikiliza ili kuelewa mengi kuhusu maandalizi ya mashindano haya yanayofanywa Qatar. Usijali, nimekuwekea link katika description ya video hii. Tafadhali ukitaka nenda kaisikilize. Lakini hii vile vile itakuwa na msaada mkubwa kama ambavyo unakwenda kufahamu. Makala hii ya leo itakujuza kwa kina na kukueleza zaidi juu ya viwanja vya hadhi ya juu nchini Qatar ambavyo vinahusika kwa ajili ya mechi mbalimbali. Moja, hiki ni kiwanja kiitwacho Lusail ama Lusail Stadium. Uwanja huu wa kiwango cha kimataifa huko Qatar ni mkubwa sana. Uwanja wa Lusail kama jina linavyopendekeza upo katika mji wa Lusail huko Qatar, uliopo pwani katika sehemu ya kusini ya manispaa ya Al Dayin. Uwanja huu umepewa nafasi kubwa kwani ndio uwanja wenye siti nyingi zaidi za kukalia mashabiki. Uwanja huu hautaandaa tu mikutano muhimu wakati wa mashindano, lakini pia utakuwa ndio uwanja rasmi kwa ajili ya mchezo wa fainali ya Kombe la Dunia. Na fainali hii itapigwa tarehe 18 Disemba mwaka 2022. Uwanja huu unaweza kuchukua watu au mashabiki 80,000 na zaidi. Mbali na hivyo, mara tu Kombe la Dunia litakapomalizika, uwanja huo utatumika kwa mfululizo wa hafla za michezo ya kitamaduni ambazo hufanyika nchini humo. Uwanja wa Lusail kwa muundo wake unawakilisha umbo la bakuli. Cha kufurahisha, sanaa ya umbo hili la bakuli inashikilia nafasi ya kimungu katika historia ya Qatar. Kinachoongeza uzuri wa uwanja wa Lusail ni mfumo wa taa zake ambazo unatoa uzuri wa kuvutia nyakati za usiku. 2. Uwanja wa Al Bayt. Moja ya viwanja bora zaidi vya mpira wa miguu nchini Qatar. Uwanja wa Al Bayt umewekwa katika mji wa kaskazini wa Al Khor ambao ni makazi ya kihistoria. Uwanja huu unaweza kuchukua watu 60,000 na zaidi. Cha kufurahisha, huu ni uwanja kutoka Qatar ambao unaonesha utamaduni wa nchi hiyo kwa kuheshimu utamaduni wa zamani na sasa. Ubunifu wa uwanja wa Al Bayt umeongezwa na Bait Al-Shar, muundo wa hema ambao watu wa Qatar wametumia kuishi jangwani kwa milenia. Al Bayt ni mfano mzuri wa maelewano kati ya mila za zamani na usasa. 3. Uwanja wa Al Rayyan. Uwanja mwingine uliowekwa kuchukua jukumu kubwa katika kufanikisha Kombe la Dunia ni uwanja wa Al Rayyan. Umewekwa kwenye kitovu cha uwanja wa zamani wa Ahmed bin Ali huko Al Rayyan na utakuwa na uwezo kukalisha watu 40,000. Ni moja ya vivutio vikuu vya utalii huko Qatar katika mji wa Al Rayyan. Uwanja huu una viwanja 6 vya mazoezi, uwanja wa wanariadha nje ya paa kuu na vivutio vingine kadhaa. Jambo la kufurahisha ni kuwa serikali za mitaa nchini Qatar zimekuwa na jukumu kubwa katika ujenzi wa viwanja nchini humo. Lakini inapofikia katika uwanja wa Al Rayyan, mradi huu umefadhiliwa kimataifa. Uwanja huu una hadhi nzuri na kipekee. Kila hali ya muundo wa uwanja huo unaonesha hadithi ya Qatar. Ingawa kuna mwelekeo mzuri unaokumbusha usanifu wa Kiislamu na kazi za mikono, sura ya mbele ya uwanja huo ndio inayovutia sana, kwani inaonesha mambo tofauti ya maisha nchini Qatar kama vile umuhimu wa familia, heshima na biashara ile ya ndani na ya kimataifa. 4. Uwanja wa kimataifa wa Khalifa. Ni sawa kusema uwanja wa kimataifa wa Khalifa ni moja ya viwanja vinavyopendwa sana na watu nchini Qatar. Kilifunguliwa tena mnamo Mei 2017. Uwanja huo una historia tajiri ya kukaribisha mashindano ya hali ya juu. Kwa mfano, uwanja huu wa Khalifa uliandaa fainali ya Emir Cup mara tu baada ya kufunguliwa. Uwanja huu pia uliandaa mashindano mengine muhimu kama kombe la Arabian Gulf Cup, FIFA Club World Cup na mashindano ya riadha ya IAAF. Kama ukipewa nafasi ya kwenda Qatar katika mji wa Doha, jambo la muhimu kufanya ni kutembelea uwanja wote. Watalii wengi hufanya hivyo kwani uwanja huu una historia ndefu hasa katika uendelevu wa michezo na sanaa nyinginezo nchini Qatar.
Ubunifu wa uwanja wa kimataifa wa Khalifa umebuniwa mithili ya mfano wa saa. Uwanja huu unaweza kuchukua watu 40,000 kwa hapo mwanzo, lakini kutokana na marekebisho siti 12,000 zimeongezwa tena kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya kombe la dunia mwaka 2022. 5. Uwanja wa Al Janub. Ukipatikana katika mji wa Al Wakra, Al Janub ni uwanja utakaotumika kwa ajili ya michezo mbalimbali ya mechi za kombe la dunia mwaka ujao. Uwanja wa Al Janub ulifunguliwa kwa mara ya kwanza Mei mwaka 2019. Cha kufahamu zaidi ni kuwa uwanja huu ndio uliofanya fainali ya kombe la Emir, yani Emir Cup. Uwanja huu pia huchukua watazamaji 40,000. Ikiwa kuna jambo moja ambalo linavutia kuhusu uwanja wa Al Janub huko Qatar ni muundo wake. Ubunifu wa uwanja huo umehamasishwa na boti za dhow ambazo zimekuwa sehemu muhimu ya utamaduni wa nchi hiyo kwa muda sasa. Hizi ndizo boti ambazo zilitumika kutafuta hazina mbalimbali kama lulu kwenye maji ya Arabia, na kwa kuwa Al Wakra ilikuwa kituo cha biashara ya lulu huko Qatar kwa muda mrefu, muundo wa uwanja huu unaonekana kuwa kamili zaidi kwa kuwakilishwa na historia hiyo. 6. Uwanja wa Al Thumama. Mojawapo ya maeneo ya kutembelea Qatar wakati kombe la dunia linakaribia ni uwanja wa Al Thumama. Uwanja huo upo umbali wa kilomita 12 tu kusini mwa mwambao wa mji mzuri wa Doha. Mbali na viwanja vingine vitakavyotumika kwa michezo mbalimbali ya kombe la dunia, uwanja wa Al Thumama una moja ya muundo wa kipekee pia. Ubunifu wa uwanja huo umeongozwa na gafia, ambayo ni kofia ya jadi iliyofumwa. Kofia hiyo haionyeshi tu utamaduni wa Qatar, lakini pia ni ishara ya utu na uhuru wa nchi hiyo. 7. Uwanja wa Ras Abu Aboud. Ikiwa kuna uwanja mmoja wa mpira wa miguu wa Qatar unaofaa kwa kuwa unajali mahitaji mengineyo, hasa kudhibiti hali ya joto kali, basi ni huu. Umejengwa pembezoni mwa fukwe za bahari. Uwanja huu bado upo katika ujenzi wake. Uwanja huo umejengwa kwa malighafi aina ya kontena zilizopangwa vizuri kwa ustadi na teknolojia ya hali ya juu, pamoja na viti vyake vinavyoondolewa, yani removable chairs. Kwa kweli ni wa kuvutia na kupendeza. Unaweza kuchukua watu 40,000. Uwanja huu umejengwa kwa kutumia makontena ya mizigo ili kuwakilisha historia ya safari ya maji katika nchi hiyo zilizotumiwa na mashua karne za nyuma. 8. Education City Stadium. Umewekwa katikati ya kitovu cha huko Qatar. Uwanja huu ujulikanao kama uwanja uliopo katikati ya jiji la elimu ulikamilishwa rasmi mnamo Juni mwaka 2020. Ni mojawapo ya viwanja bora vitakavyotumika katika michezo mbalimbali za kombe la dunia. Una uwezo wa kuketisha karibu watu 40,000. Uwanja huu umeandaa michezo mikubwa ya kimataifa ya kirafiki. Kwa wasafiri, safari ya kutembelea maeneo mbalimbali ya nchi ya Qatar huhusisha matembezi hadi Education City Stadium. Na hivyo ndo viwanja vitakavyotumika katika kombe la dunia huko Qatar mwaka ujao. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata makala nyingi zaidi za aina hii hapa SNS.